Hakuna baya kama utaamua kuvaa abaya, ni vazi la stara. Hii ni namna tu ya VOT Media. Mimi naitwa Comic Cliff. Vazi hili ni vazi la stara, liligunduliwa miaka zaidi ya 4000 iliyopita kwa jamii ya watu waliostaarabika waliofahamika kama Mesopotamians. Kufikia karne ya 7, kwa sababu za kidini na maandiko matakatifu kutaka mwanamke ajistiri, basi ikawa rasmi na kupata heshima yake abaya. Kwa sasa abaya ni vazi linalovaliwa sana na ikiwa ni alama ya utamaduni pamoja na desturi ya Kiarabu. Siku za karibuni vazi hili limekuwa gumzo sana mitandaoni, limezungumzwa na wengi, hata watu mashuhuri pamoja na watu maarufu nchini. Wanawake wengi wamekuwa wakilivaa vazi hili. Ni namna tu ikapata wasaa wa kuzungumza na bibie huyu ili kuweza kutuambia yeye ana ufahamu gani kuhusu vazi hili la abaya. Bibie, wewe waitwa nani?
Kwa majina naitwa Haura Salim.
Hebu tuambie unavyojua kuhusu abaya.
Abaya kama abaya kwa lugha rahisi ni vazi la stara ambalo linavaliwa na mwanamke wa Kiislamu. Lenye huvaliwa na mabinti, mabanati au watu wazima. Na pia si kwamba ni mtindo ambao ni mpya kwamba umekuja hivi kwa sasa, hapana. Ni vazi ambalo limevaliwa tangu karne, enzi na enzi. Tangu kipindi cha mahababa wetu kwa wamelivaa. Lakini pia si vazi ambalo linavaliwa kwa msimu kama ambavyo sisi tunaona kwamba msimu wa Ramadhani ndo watu huvaa au msimu wa Idi ndo watu huvaa, hapana. Ni vazi ambalo linatakiwa livaliwe wakati wote, vipindi vyote kwa ajili ya stara ya mwanamke wa Kiislamu. Hiyo ndo abaya.
Mtu akivaa abaya mtaani, jamii itamtafsiri vipi?
Kwa lugha rahisi na ambayo inaonekana kwa wengi, mtu akivaa abaya kwanza ni special, kwa sababu wenyewe nguo vazi lenyewe ni special. Lakini pia ni mtu ambaye yupo katika hali nzuri ya stara. Mtu anatafsiriwa hivyo, lakini japokuwa kwa sasa si kila mtu anayevaa abaya anavaa kwa nia ya stara. Mtu mwingine sasa hivi anaamua tu nimeipenda, anaivalia yenyewe bila hijabu, bila shungi lake, anaita nimevaa abaya. Ila abaya kama abaya ili kamilike lazima iwe na shungi lake, stara ilokamilika. Hiyo ndo abaya.
Bila shungi lake sio abaya hiyo.
Si abaya, kwa sababu abaya ni stara. Stara lazima ikamilike. Kwa hivyo hiyo unakuwa umevaa, ila si abaya ambayo ipo katika hali ya stara.
Abaya ya rangi gani unapendelea zaidi kuivaa?
Abaya mimi naipendelea sana ni ya rangi nyeusi. Naipendelea kwa sababu haina mambo mengi, haikui inaangaza kwamba labda kitu ulichokivalia, na pia ni rangi ambayo haimchagui mtu yoyote. Kwa hiyo naipendelea rangi nyeusi.
Mtazamaji wa VOT Media, hayo ndiyo mambo ya abaya na stara, mambo ya kujistiri. Ni namna tu kuhusu abaya. Hauna baya, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki chaneli yetu ya VOT Media. Usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram ni VOT_media. Ni namna tu na abaya.